Ukasema hii ni dabi bora kuwahi kutokea toka uanze kulitazama soka.
Dabi ambayo ninayoikumbuka haitatoka katika kichwa changu ni dabi ambayo ilichezwa 1988.
1988.
Wakati huo Simba goalkeeper anacheza mtu mmoja anaitwa Moses Mkandawile.
Sikuwa nimezaliwa kipindi hicho.
Fullback ya kulia anacheza RP Rafael Paulo. Fullback ya kushoto anacheza Noriega Twa Amidu. Tulikuwa na mtu mmoja pale sentafu alikuwa anaitwa Pazi nafikiri. Sita alikuwa anacheza mtu mmoja Ramazan Lenio. Right wing nambari 7 Isa Kiange. 8 mtu mmoja anaitwa Daniel Muhoja. Mtu mmoja alikuwa anafuga sana afro, tulimchukua kutoka Pamba ya Mwanza. 9 anatembea mtu mmoja anaitwa Marota Soma Bob Jagra. 10 anatembea mtu mmoja almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alikuwa anaitwa Edward Chumi la Edo Boy. 11 mtu mmoja anaitwa John Makelele Zigizaga. Hiyo mechi kwa nini nasema ni dabi ambayo naikumbuka? Kwa sababu kuu mbili. Moja, ndio dabi ambayo ilionusuru Simba kuto kuteremka daraja.
1988.
88 89 Coastal Union nakumbuka hivi, nakuwa na kumbukumbu nzuri, ndio anachukua ubingwa kwa mara ya kwanza. Ni dabi ambayo tunafika uwanjani, Yanga nakumbuka golini alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Sau Kambi. Fullback kama nitakumbuka vizuri, kulikuwa na mtu mmoja hapa nyuma Yanga anaitwa John Bosco hapa. Hapa kulikuwa na mtu mmoja Fred Felix Minziro Baba Isaya. Huyu majeshi ambaye sasa hivi ndio mwalimu wa prisoner wa prison. Brother, sio unanielewa vizuri? Hapa sita alikuwa na mtu mmoja mwamba, Mungu amweke mahali pema, alikuwa anaitwa Isa Asmani Mgaya. Saba alikuwa anacheza huyu mtoto wa Joshua Boy babake mzazi. Brother, sio unanipata vizuri? Hapa katikati wana mchezaji kijana ndo wa kwanza ambaye mpaka leo ameweka rekodi mchezaji mdogo kucheza kwenye ligi yetu, Asmani Abdallah China. Hapa mbele anatembea Saidi Mwamba Kizota, kijana na waka. Mbele pale walikuwa na mtu mmoja kwa jina la utani walikuwa wanamuita Tekelo Abedi Mziba. Ndio dabi pekee brother, hiyo mimi siwezi kuisahau katika maisha yangu. Nakumbuka kipindi cha kwanza tunaingia uwanjani kinachezwa kwenye dakika 20 26. Dar es Salaam Young Africans wanatutandika nga. Simba tunalia, tunajua kabisa timu inatemka nini? Daraja. Kabla ya mapumziko, Edo Boy, Edward Chumila anasawazisha ngoma 1-1.
Pressure kidogo inashuka.
Inashuka. Second half tunakwenda kucheza mpira, tumewashambulia Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kuwashambulia Saukambi akawa amedaka ule mpira. Anaonyesha mbwembwe. Kwa bahati mbaya kwenye kuurusha ule mpira hukwenda mbali, umeangukia miguuni kwa John Makelele zigzag. Kama anapiga Saukambi anatega, anapitishwa tobo, ngoma iko nyavuni. Wakati huo vyombo vya habari viko viwili tu, magazeti Uhuru na Mzalendo. Mzalendo ukilifungua hivi linaweza kufika na Mbagala ukubwa wake.
Bwana. Kuishi kwingi
Maandishi makubwa wanaandika sahau hatosahau.
huyo Dar es Salaam Africans.
Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo ukiniuliza dabi gani ambazo unazikumbuka, hiyo dabi naikumbuka kwa sababu kulikuwa na tukio kubwa ndani ya dabi. Lakini brother, dabi ya pili ni ile ambaye Simba na Yanga tulitoka suluhu ya 3-3.
3-3. Yanga anaongoza.
Yanga anaongoza goli la kwanza anafunga Mrisho Alfani Ngasa, magoli mawili anafunga yule Mganda, yule Amis Kiza Diego. Yanga ile imetimia brother. Simba anaweza akatumia lugha ya kimjini ya kuungaunga. Golini almarhum Abu Daila, Fubeki Cholo, Fubeki anachukua ndugu yangu Haruna Shamte hiyo. Hapa 4 tulikuwa na mlundi mmoja aitwa Gilbert Kaze, sentafu Mganda mmoja Joseph Owino Gila. Hiyo off time tushachukua 3 hiyo mjomba. Pale VIPB pale Tulikuwa tunaongea wawili tu, wawili. Kuna mtu mmoja namkumbuka mpaka leo, sijui kwa hapa, anaitwa Niki Magazila. Mimi nawaambia jamani, tunakwenda kuchomoa hizi goli.
Magoli unayaona
Nayaona. Mzee mmoja maskini alikuwa analia kama mtoto mdogo, akanambia Kisugu, tukipata goli mbili tu nakupa 40,000 naondoka, tatu mbili mimi naweza kwenda kuongea mtaani. Dabi ilikuwa ngumu sana. Yanga unajua huku kulia kuna Juma Abduli, kushoto kuna Oscar Joshua huku. Golini kuna Ali Mustafa Batezi ujue hiyo. Hapa kati kuna Cannavaro, Kevin Yondan. Sikiza Yanga hiyo. Brother, sijui upo.
na kula data
Sita hapa akasimama yule Mrundi alobadilishwa uraia kwa siku mbili tu. Ndio mwanadamu ambaye ameweka rekodi.
siku mbili
Siku mbili uraia umebadilika. Kutoka kwa Mrundi kwa Mganda. Mganda sijui Mzambia hivi. Alikuwa anaitwa nani yule? Nimemsahau kidogo, nikimkumbuka jina lake nitakwambia.
utatueleza.
Saba hiyo anatembea Mlisho Alfani Ngasa hiyo. Nane Haruna Niyonzima master. Haruna Niyonzima yule mbichi.
Mpira unamtii
Tisa anatembea mtu mmoja alikuwa anatia Didi Kavumbago. 10 amesikiza Diego hiyo. Brother, second half. Mechi kabla ya kuanza, Simba wachezaji wetu ndani ya dakika 5 hawakutoka. Jamaa ananifunya ananiambia bwana Simba leo ndo tushakimbia tena haturudi. Tatu hizi nyingi watatupiga 10 leo hao. Naangalia kulia, ndugu yangu huyu Ramadhani Singano Messi ndio mtu wa kwanza anatoka, anamwambia bwana timu inatoka. Nafikiri ile mechi kama nitakumbuka vizuri alitoka Humudi na Ramadhani Chombo Lidondo. Kama kumbukumbu yangu itakaa vizuri. Ni dabi ilikuwa ngumu sana brother. Wakati huo sisi 9 tuna Hamisi Tambwe, si ndio? 10 tuna mtu mmoja anaitwa Mombeki. Mtu mmoja alipanda kutoka Mwanza hivi. Tunacheza dakika 10 15 inapigwa long ball. Hamisi Tambwe anakwenda kugongana, Kevin Yondani na nani na Cannavaro wanagongana wenyewe. Mombeki anatoka alikotoka na iweka chwa chuma, watu wanakota mpira kakati.
chuma ya kwanza
Chuma ya kwanza. Kulukakala tumepata kona. Anakwenda kupiga kona Ramadhani Singano Messi. Gilbert Kazi anapiga kichwa njwa. Imo brother. Kwa hiyo ukiniuliza katika dabi ambazo ziliweka katika wakati mgumu ambazo nazikumbuka hivyo. Lakini dabi ya tatu na ya mwisho ambayo naikumbuka, Yanga walitufunga goli moja. Na ile dabi alitufunga mchezaji mmoja hivi Yanga, alikuwa dakika za mwisho sana. Nimemsahau kidogo yule mchezaji. Sisi golini alikuwa Juma Kaseja. Ndio dabi ambazo kwa kweli mimi nazikumbuka na nitaendelea kuzikumbuka. Kwa hiyo ndio maana nikasema mechi za Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi.
Rais
Mechi ngumu, ni mechi ambazo zinakuwa na pressure kubwa kuanzia kwa mashabiki, management pamoja na viongozi wa timu. Na ili ukitaka kujua hizi mechi zina pressure kubwa, ukipata muda kufanya interview na wachezaji, watakwambia wachezaji ndio muda ambao wanaona viongozi wao kuliko muda mwingine wote. Ndio muda ambao viongozi wanapishana kwenye camp. Lakini ninachoamini, tarehe 5 Jumapili, wanamume 11 kwa 11 kwa 22 ndio watakwenda kuamua matokeo katika hiyo mechi.
Kibu Denis Prosper miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiimbwa kwa sifa ya kwamba hawajui wanafanya nini au majukumu yao ni yapi uwanjani.
Lakini ni mchezaji ambaye nyota yake ilianza kung'ara toka kwenye dabi ya msimu wa 2022 2023. Toka hapo tunaona kazi kubwa sana ambayo anaifanya Kibu Denis Prosper. Lakini kumekuwa kuna maingizo mapya ya usajili ambayo yalifanywa kwenye dirisha kubwa na dogo, ambayo mpaka hivi sasa tunazungumzwa vizuri, kwa maana Jean Othos Baleke aliingia kwenye dirisha dogo mara baada ya Moses Phiri kupata majeraha kwenye mechi dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar. Tukianza kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja katika performance yake, unatamani kuona kati ya Baleke na Phiri ni nani akianza kwenye first 11 katika dabi ya Kariakoo?
Kwanza huwa niseme siku zote ninachokiamini mimi kwenye timu, matokeo yanaamuliwa na combination ya timu,
Si mtu mmoja.
si mtu mmoja.
Sahihi.
Ninachoamini mimi siku zote, mwalimu kwa sababu yeye ndo anakwenda kukutana na wachezaji kwenye kiwanja cha mazoezi, mwalimu yeye ndo anakwenda kuandaa timu namna ambavyo kuiswitch katika pambano ambalo linakuja mbele, sio? Wanapenda sana kuheshimu taaluma kwamba mwalimu akianza na steka yoyote Simba kwetu itakuwa manufaa. Lakini niseme tu leo kuna maneno mengi yanatokea Simba Sports kwamba fulani huyu achezi, kwa nini huyu anacheza, uwezo wake mdogo. Tufike mahala ya mambo tuachie walimu,
Wataalamu wenyewe.
wataalamu waweze kuamua. Lakini seme tu kwa uzoefu wangu kwenye football mdogo, tumekuwa wana Simba wengi tunalalamika kwa nini Phiri hawezi kupewa nafasi
Nafasi. Na hata kama anapewa ni dakika chache.
chache. Simba tuna masteka watatu, nianzie hapa.
So that
Tuna John Bocco Adebayo,
Jean Othos Baleke.
tuna Baleke na tuna Moses Phiri. Simba sasa hivi amecheza mechi 6 za ligi NBC.
Sahihi.
Ukipiga mahesabu 9 mara 6 unapata 40,
42,
42, 44,
54,
54. 54 maana yake ni dakika 540. Nisikize vizuri. Dakika 540.
40.
Dakika 540 kwenye rekodi zangu kama nitakuwa sawa, striker aliyecheza dakika nyingi ni John Baleke ambaye anaweza kufikisha kama dakika 180 200, ambaye tayari ana goli 6. Sio la vizuri. Striker wa pili aliyecheza dakika nyingi ni Moses Phiri, dakika 136, ambaye ana goli 3.
Tatu mpaka hivi sasa.
Striker wa tatu ni John Bocco Adebayo, kwenye NBC ligi amecheza kama dakika 120 na something. Sio vizuri. Moses Phiri mwenye magoli 3 ameyapata kwenye mechi 3
Mechi dhidi ya Dodoma, AF,
pamoja na ndio na nani Mtibwa Sugar, nakumbuka kitu kama hichi, kama nitakuwa sawa sawa,
Mtibwa na Singida.
na Singida.
Singida.
Maana yake kwenye dakika 136 ametumika kwenye mechi 3. Maana yake mtu huyu nafasi anafanyaje?
Anazitumia ipasavyo.
Pia na nafasi za kucheza anafanyaje? Anapata. Kwa hiyo mimi maamuzi nachokiona, mwalimu akianza na Baleke ni sawa, mwalimu akianza na Moses Phiri na sawa, mwalimu akianza na John Bocco Adebayo ni sawa. Kwa sababu moja ni kuheshimu taaluma za walimu ambao wao wanajua nini wanafanya kwenye kiwanja cha mazoezi kuelekea mechi ambayo iko mbele yake.
Moja ya kazi ngumu ambazo zimewahi kuwepo duniani ni kazi ya ukocha. Unaajiriwa ili ufukuzwe. Na yapo maneno mtaani yanadai kwamba anapewa mechi mbili, hii ya mtani na ya Azam, ikiwa atatoka vibaya basi faili lake tayari limeshaandaliwa. Kwa kile ambacho Robertinho anawazalishia ninyi wachezaji namba 12 kwa maana ya kuwapa furaha, Unahisi itakuwa ni wakati sahihi wa yeye kuondoka au inapaswa kuendelea kuaminika katika kila anachokifanya?
Kwanza siamini hili jambo kwamba mwalimu anaweza akapewa mechi mbili ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa rekodi ambayo Robertinho aliotengeneza ndani ya Simba Sports, naamini kwamba hakuna kiongozi wa Simba ambaye mwenye upeo mdogo kama wa kumwambia kwamba Robertinho tunakupa mechi mbili.
Swala hilo huliamini hata kidogo?
Siwezi kuliamini hata. Lakini kwa sababu watu wanazungumza, watu wanasema, wacha waendelee kusema. Yawezekana maadui ndio wanasema kwa sababu wanajua uwepo wa Robertinho wao kuto kufanikiwa kwenye football ya nchini.
Ni kikwazo
Sio, umeelewa vizuri?
sahihi.
Kwa hiyo leo twende tukaangalia rekodi sahihi za Robertinho toka aingie ndani ya nchi. Na ndio maana nimesema ana miezi 11 kwenye ligi ya NBC hajafungwa
Hajapoteza.
mechi, hajapoteza mechi. Kwa hiyo siamini Salum Abdallah Tayageni, siamini Murtaza Mangungu, siamini mtendaji mkuu Imani Kajura kwa rekodi hii na historia hii ambayo alioiweka mwalimu Robertinho eti wampe target ya mechi mbili. Siwezi kuamini hicho kitu. Naamini inawezekana maneno yao yapo, lakini watu ambao wao wanatengeneza kwa sababu wanaona Robertinho ni kikwazo kutokwenda kukamilika mipango yao kwenye ligi ya NBC. Leo namna ambavyo wapinzani wetu wanavyomzungumzia Robertinho ndani ya mdomo wao, lakini sio katika ndani ya nafsi yao.
Kinachosemwa mdomoni si kinachotoka moyoni.
Sio kwa nafsi. Na ndio maana Robertinho toka tukutane na Dar es Salaam Young Africans kujionea watoto wa mjini katika lugha nyepesi anawakanda.
Alimpitabu swala hilo.
Na niwaambie tu wana Simba, twendeni Jumapili katika uwanja Benjamin William Mkapa, tunakwenda kushuhudia Simba Sports anakwenda kumkanda Dar es Salaam Young Africans. Kikubwa ni waombe wana Simba, viongozi wamefanya kitu kizuri sana. Tunapokwenda kwenye dabi wameweka viingilio reasonable. Kiingilio cha kwanza shilingi 5,000. Maana yake mtu akiamua leo hii kutengeneza bajeti kila siku 1,000 mpaka siku ya Ijumaa na bei gani?
Ana 5,000 tayari.
Ana 5,000 kwenda kuangalia Simba Sports, anakwenda kumkanda Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo niseme hizi habari za Robertinho watazizungumza wale watu ambao haitakii mema Simba Sports, lakini watu ambao wanaitakia mema Simba Sports tutaendelea kumsupport Robertinho.
Neno lako sasa kwa wapenzi wa soka, wanachama na mashabiki wa Simba Sports. Dabi ndio hiyo, alama tatu ni muhimu zaidi kwa maana ya kuitengeneza nafasi ya kurejea pale kileleni, lakini ni tahadhari ipi ambayo inapaswa kuchukuliwa kwa opponent ambao mnakwenda kukutana nayo, kwa sababu kila mmoja hujiandaa kadri ya yeye awezavyo, kwa maana ya kwamba kulinda heshima cha kwanza ndio sifa kuu ya dabi, kwamba unapomfunga mtani ni kwamba unaitengeneza heshima, lakini brand ya kuikuza ubora wa dabi yako huko katika mataifa mengine kwenye kujitangaza. Lakini ninyi kama wachezaji namba 12 ambao mechi ipo nyumbani, ni lipi sasa unalo la kuambia?
Moja, niwaambie mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, wakereketo wa Simba, kwanza niwaambie sisi ndio wenyeji katika huo mchezo, katika hiyo dabi. Pili, siku zote tunaamini kwamba mashabiki ni mchezaji wa 12. Na niwaambie kuna muda nguvu ya mashabiki inahitajika kutumika ili kuhakikisha kwenda kupata matokeo mazuri. Na naamini niwaambie tu mashabiki wa Simba, wenzetu wako kimya kwa maana yao, wanajua mechi si ya kwao. Na ndio maana huwezi kuwaona wanaizungumzia hii mechi kwa sababu wanalao moyoni. Sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba, twendeni tukawaonyeshe kwamba sisi wenyewe tunaweza.
Na mna uwezo wa kujaza uwanja
Tuna uwezo wa kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.
basi na wao kuwepo,
Sasa kama tuna uwezo wa kujaza sisi uwanja wa Mkapa pasipokuwa na wao kuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa hiyo kwa nini tusiende kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa?
mnasubiri nini?
Tumeshawahi kujaza uwanja saa 5 ukafungwa. Guys, twendeni tukaonyeshe, twendeni tukawaambie, twendeni wakajifunze, tukaufunge uwanja wa Benjamin Mkapa saa 4 ya asubuhi. Simba uwezo huo tunao.
Kwa sababu ndio klabu pekee inayojiweza katika michezo, hailipiwi tiketi za kwenda kuingia mpirani. Uwezo huo Simba tunao.
Kuna watu wanalipiwa
Yeah. Tunaona mara nyingi mageti yanafunguliwa, watu wanaingia free kwenye nchi, lakini Simba hatuwezi kufanya haya mambo. Kwa ili kwenda kuonyesha ubora wetu kama sisi mashabiki bora wa Simba Sports ni kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.
na swala hilo linawezekana.
Naomba sana ndugu zangu wa Kimbangulile, niwaombe sana ndugu zangu wa Kichemchemi, niwaombe sana ndugu zangu kwa Nyoka, niwaombe sana ndugu zetu wa Charambe, niwaombe sana ndugu zangu wa Twangoma, niwaombe sana ndugu zangu pale Kongowe Mwisho. Twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa tukaujaze 5,000, na naamini kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyokuwa na mapenzi ya timu yao, namna mashabiki wa Simba wanataka kuwa mashuhuda namna ambavyo Simba anakwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani wake Dar es Salaam Young Africans. Naamini wana Simba watakwenda kuchukua tiketi. Kwa hiyo la kwangu kubwa ni waombe wana Simba. Ukubwa wa Simba si kwenye maneno, ukubwa wa Simba ni kwenye vitendo. Tumeona juzi tumetoka kufanya vitendo kwenye bara la Afrika katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo pia tuondokeni tukaonyesha ukubwa wetu kwa vitendo kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo langu ni hilo, niombe sana wana Simba. Na naamini kwa namna ambavyo ninavyoangalia mitandao ya kijamii, nimeona watu wa Arusha wanakuja, nimeona watu wa Songea wanakuja, nimeona watu wa Iringa wanakuja, nimeona watu wa Mbeya wanakuja, nimeona watu wa Lindi wanakuja, nimeona watu wa Mtwara wanakuja, nimeona watu wa Tanga wanakuja, Moshi nao wanakuja. Maana yake naamini na hakika uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kujaa. Msisitizo wangu kwa wana Simba ni kuweza kuchukua tiketi mapema ili kuhakikisha kwenda kushuhudia Simba Sports akimfunga Dar es Salaam Young Africans.
Nikushukuru sana Mr. Miko Kisugu.
Nami niwashukuru sana, kazi kubwa, kazi nzuri mnafanya kutupa support kama Simba. Naamini nanyi mnahusika kuwaita mashabiki wa Simba kuja kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.